Inafanya kila inaloweza kuhakikisha kuwa Watanzania wanainuka kiuchumi. Moja ya njia ya kufanikisha hilo ni kuboresha miundombinu ya aina zote na hasa ile yenye athari chanya kwa sekta mbalimbali. Pamoja na juhudi za serikali katika kuboresha miundombinu, tumekuwa tukisikia kilio cha makandarasi wetu wazawa, hasa kuhusu changamoto za ukwasi zinazotokea wakati wa kufanya kandarasi za serikali. Kilio hicho cha makandarasi ilikuwa ni msingi mkuu wa kuja na wazo la Samia Infrastructure Bond, na nafurahia kuona kuwa yale maono tuliyokuwa nayo yanakwenda kufikiwa kupitia mafanikio ya hati fungani hii. Ninawapongeza sana kila mmoja. Kilio cha wakandarasi ulikuwa ni msingi mkuu wa uanzishwaji wa Samia Bond kama ambavyo nimetangulia kusema. Lakini mbali na kuwa hati fungani hii kuwa ni sehemu ya suluhu ya changamoto ya wakandarasi, imani yangu ni kuwa mafanikio ya hati fungani hii yanakwenda kuleta chachu ya ubunifu kwa taasisi nyingine za serikali na binafsi kuja na suluhu au suluhisho ambalo litakwenda kutatua changamoto ya upatikanaji wa fedha za kufanikisha miradi mbalimbali katika maeneo yao. Hivyo ninawapongeza sana kamati ya maandalizi ya hati fungani hii kwa kufanikiwa kuchonga barabara ambayo wengine watapita wakiwa na matumaini ya kule wanapoelekea, tofauti na ninyi ambao mlianza pasipo kujua nini kitatokea mbeleni. Lakini leo tupo hapa kufurahia matunda ya juhudi zenu. Hongereni sana kamati ya hati fungani ikiongozwa na ndugu Emmanuel Tayari. Hongereni sana.
Kibali hiki cha kuuza hatifungani ya Samia Infrastructure Bond ni awamu ya pili, second tranche, ikiwa ni mwendelezo wa hatifungani ya kijani tuliyouza mwaka jana kama sehemu ya programu yetu ya mpango wa muda wa kati wa miaka 5 wa kukusanya shilingi za Kitanzania bilioni 800 sawa na dola milioni 300. Kibali cha mamlaka ya masoko ya mitaji CMSA kilituruhusu kuuza hatifungani ya Samia Infrastructure Bond kuanzia Novemba 29 mwaka 2024 hadi tarehe 17 Januari 2025 kwa lengo la kukusanya shilingi bilioni 150. Leo hii nasimama mbele yenu nikiwa mwingi wa furaha, kwani hadi kufungwa kwa zoezi la mauzo Januari 17, 2025 tumefanikiwa kuvuka lengo na kukusanya shilingi bilioni 323. Hii ni sawa na asilimia 215.4, tukivuka lengo kwa zaidi ya asilimia 115. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya hayawezi kuwa CRDB, ni ya kwako, timu yako pamoja na wadau waliokuwa ushauri iTrust, Stanbic na wengine, lakini wawekezaji kuamini kwamba CRDB ni sehemu sahihi ya kuwekeza. Mauzo haya ya shilingi bilioni 233, 323, sorry, yanatokana na kampuni na za taasisi ambazo zimewekeza. Taasisi ni 327 ambazo zimewekeza katika hatifungani hii zikiwa zimewekeza kiasi cha shilingi bilioni 108.99 pamoja na wawekezaji binafsi mmoja mmoja 6896 waliowekeza jumla ya shilingi bilioni 401, bilioni 204, sorry, I'm very sorry. Nimeongea verse verse, naomba mnisamehe. Narudia, pamoja na watu binafsi 6496 waliowekeza jumla ya shilingi bilioni 204.1.
Kama utakumbuka, tarehe 29 Novemba 2024, Mheshimiwa Isidori Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua rasmi hati fungani ya miundombinu ya barabara za wilaya ijulikanayo kama Samia Infrastructure Bond. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoeleza siku ya uzinduzi, kuanzishwa kwa hati fungani hii ni mwendelezo wa utatuzi wa changamoto za kifedha tunazokabiliana nazo wakati wa utekelezaji wa jukumu letu la msingi la usimamizi, ujenzi na matengenezo ya miundombinu ya barabara za wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la uanzishwaji wa hati fungani hii ni kuwasaidia makandarasi wazawa kukabiliana na changamoto za kifedha wanazokutana nazo na kuwawezesha kushiriki katika miradi ya miundombinu ya barabara ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji. Leo tupo hapa kushuhudia hatua muhimu tuliyofikia ya uorodheshwaji wa hati fungani ya Samia katika soko la hisa la Dar es Salaam. Na kama mkurugenzi mtendaji wa CRDB alivyotujulisha kuwa uuzwaji wa hati fungani hii umekuwa wa mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoelezea siku ya uzinduzi, wazo hili la kuanzisha hati fungani lilianzia kwako. Hivyo kipekee kabisa nichukue fursa hii kukupongeza wewe mwenyewe kwa ubunifu huu katika kukabiliana na changamoto kubwa za kifedha makandarasi wanazokutana nazo wakati wa utekelezaji wa miradi ya miundombinu ya barabara za wilaya.